Kufuatia mabadiliko katika baraza la mawaziri ambapo Rais William Ruto alipata kumteua Aden Barre Duale kuwa waziri katika masuala ya afya akichukua nafasi ya Deborah Mulongo Barasa. Gavana wa Bomet Hillary Barchok akizungumza katika wadi ya Chemaner mkoani wa Bomet Mashariki wakati wa maendeleo yake alisema kwamba mbinu. Barchok ametetea bima ya afya ya SHA kwa mazungumzo yake. Hebu sikiliza.
Kufuatia mabadiliko katika baraza la mawaziri, Wakenya wanazidi kutoa hisia mseto wa hivi punde kutetea mabadiliko yaliyofanywa na Rais William Ruto iliyopelekea waziri wa mazingira Aden Duale kuhamishwa hadi Wizara ya Afya na gavana wa Bomet Hillary Barchok akikumbatia mabadiliko haya. Gavana Barchok amewahimiza Wakenya kujisajili kwa bima mpya ya afya almaarufu SHA.
Nasikia kuna mabadiliko kwa mawaziri and kwa mambo ya health we have a new minister, na pia tungependa kuhakikishia yeye kuwa tutamsupport because I know we have a number of challenges kwa mambo ya health. So Duale namkaribisha and we wish him well. Asubuhi ya leo tumetembelea eneo mbalimbali within Chemaner Ward. Asubuhi tuliweza kufungua one of our dispensaries pale chini ambayo itatusaidia sisi sote. Health is a devolved function, na kama kaunti lazima tuweke infrastructure, kujenga dispensaries, health centers na sub-county hospitals and even our referrals.
Barchok amesema kuwa waziri huyo mpya wa afya anaungwa mkono na magavana wa kaunti 47 sawa na waziri wengine kwa ajili ya uboreshaji wa ajenda ya maendeleo ya serikali.
Mambo ya SHA. Na ningependa kuwapongeza watu wa Chemaner na Bomet kwa jumla. Tukiongea saa hii, sisi ni nambari ya pili kwa mambo ya registration ya SHA. Na vile maneno yanaendelea, I think in the next few weeks Bomet County itakuwa nambari ya mingi ambayo tunaongea mambo ya SHA. Kuna wengine wanasema haifanyi kazi. Of course, kila program and everything that we do, hakuna kitu perfect. So ile ningependa kusikia kutoka kwa nyinyi watu wetu, sio fitina ya kusema SHA haifanyi kazi. SHA itafanya tu kazi siku ile utakuwa mgonjwa, upelekwe hospitali na kuna bili ya kulipa.
Kwa upande wake, waziri anayechukua mikoba ya wizara tata ya afya Aden Duale kupitia ukurasa wake wa X amemshukuru Rais William Ruto kwa kumkabidhi majukumu ya kuongoza wizara ya afya, huku akiapa kujitolea hali na mali kubuni sera zitakazosaidia kuimarisha sekta ya afya na kutoa afya kwa wote bila ubaguzi. Haya yakijiri siku tatu tu baada ya Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri iliyopelekea waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kupigwa kalamu na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku na uteuzi wa Anna Cheptumo Wizara ya Jinsia. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.